Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Mimi mpaka manake tulikuwa kidogo hatujaonana muda muda, mpaka nikamwambia umeamua kubeba ujauzito mwingine, manake tumbo likawa linaonekana.
Ah, alikuwa anaonekana na ujauzito. Ehe.
Akasema ndio hivyo shoga yangu. Basi mimi haina shida, kama tunaenda wote Ifunda twende.
Eh.
Kweli tulikuja hapo Ifunda, tukafikia hapo kwa mama, tukapika, tukawa usiku, tukapandisha ili tukalale Ifunda kule ambako nimepanga.
Kule Kibaoni.
Sasa mimi kakaangu ana grocery hapo Ifunda, akaniambia kakaangu njoo basi hapa kidogo hata mkaekae.
Eh.
Nawahi kwenda kulala saa hizi. Kweli nikaenda mimi pale kwa kakaangu nikamkuta Katingwa, nikawa namsaidia, lakini ile akaonyesha kama anajisikia vibaya, akaniambiaje, unaweza ukanisaidia mimi nitangulie kulala.
Eh. Eh.
Mimi nikamwambia kwani umechoka sana, sasa sio kawaida yako. Akasema najisikia vibaya, nataka nikalale. Nikamtafuta bodaboda ambaye anapajua kwangu, nikamwambia nipeleke huyo akalale.
Eh.
Ilikuwa kama saa 3 usiku.
Eh.
Mimi nilikaa pale kwa kakaangu mpaka kama saa 6 mpaka saa 6, saa 7 saba kasoro hivi usiku.
Kasoro. Mm.
Nikaenda nyumbani. Nikafika, manake nilipokuwa nimepanga kuna geti nagonga, anafungulia ndo naingia. Nikagonga geti akatoka kunifungulia.
Mm.
Lakini alipofungua tu geti anarudi ndani kainama, yani kashika tumbo ameinama.
Mm.
Mimi nikaa na wasiwasi, huyu mbona anaonekana kama anaumwa, ila tumbo lake dogo sio la kujifungua.
Mm.
Basi mimi nikamruhusu yule bodaboda akaondoka. Kuingia ndani namkuta akakaa, ila yani miguuni ameloa damu. Mimi nikamwambia wewe, kwani unaumwa? Na kama unaumwa twende hospitali.
Mm.
Akawa anasema mimi siumwi, nipo tu kawaida. Naambia na mbona hivyo? Wewe tulia kwanza, kaa kwanza tuongee. Mimi nikakaa, nikamwambia kama unaumwa huo unasema twende hospitali.
Mm.
Maana sisi kwa nyumbani hapo, kwa mfano hapo nyumbani ukiangalia tu hivi mbele kuna hospitali sio mbali, twende.
Kuna hospitali eh.
Wewe kaa kwanza hapa tuongee. Amenikazania kaa tuongee. Lakini mimi nikaa tayari nimeshaingia uoga kwa sababu nilimuona ni mjamzito afu kaloa damu miguuni.
Mm. Mm.
Nikamwambia yeye niambie, akasema kaa, nikakaa. Unajua mimi nilivyokuwa nakuja huku nilikuwa nimekunywa dawa za kutoa mimba.
Mm.
Yaani nikashtuka, nikamwambia yeye, kwa hiyo nilipofika hapa imetoka.
Mm.
Imetoka yeye. Na mbona ile tumbo ilikuwa kubwa, sio kwamba eti mtu kwamba uniambie tu hizo tu imetoka, na nini mtoto yuko wapi? Akasema subiri kwanza. Sasa nisubiri kwanza nini? Akasema basi funua hapo. Maanake zile nguo alizojifungulia zilizoloa madamu akawa amefunika juu.
Mm.
Mimi nikafunua hivi nguo nakuta mtoto. Alafu katoto nilivyofunua hivi nguo kakapulizwa na baridi.
Mm. Mm.
Kakanyanyua hivi mkono mmoja juu. Nilishtuka. Nikamwambia shuka twende hospitali. Akawa hataki, ananiambia naomba unisaidie tutafute huko nyuma sehemu tuchimbe shimo tufukie. Tufukie mtoto mzima.
Mm.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Akageuka akawa mkali vibaya. Na mimi nikamwambia sasa ngoja tu nipige simu kituoni. Kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hiki. Yaani mdao mimi mwili umekufa hadi ganzi.
Edi, subiri kwanza.
Kamtishia kupiga simu.
Edi
Ndio.
alijifungua yeye mwenyewe mle ndani au alifanyaje? Hapo tulia kidogo.
Yeye mwenyewe peke yake.
Eh? Kwa hiyo anakuja kukufungulia geti, alikuwa ameshajifungua tayari.
Kashajifungua mtoto kamweka chini kwenye simenti, kamfunika manguo machafu juu.
Ina maana Edi ungechelewa kidogo angemuua huyu mtoto, si ndio maana yake?
Angemuua kwa sababu hata nilipofika akaniomba tuchimbe shimo tufukie.
Ah.
Mimi nikasema hivi, alafu namba za maaskari sina.
Eh.
Nikaona huyu nisipomtishia ataanza kumuua hapa na yatakuwa makubwa kwa nyumba za watu.
Eh.
Nikamwambia mimi napiga simu polisi. Nikachukua simu nikawa nampigia mama.
Eh.
Nashukuru Mungu mama hakupokea. Unajua kweli napiga simu polisi. Ilivyoanza tu kuita nikatoka nje nikajifanya naongea, mkuu wa kituo samahani kuna tatizo hapa.
Eh. Eh.
Akaniambia mbona unapiga simu za nini? Nikakata simu nikarudi ndani. Nikasema mimi siwezi kuruhusu ufanye kitu kama hicho. Wewe kama vipi inuka twende hospitali. Alichukua yule mtoto alimviringisha yani kama mpira. Akanipush akaondoka. Ilikuwa tayari ni saa 7 hiyo.
Baadaye kumbe mama akaiona ile missed call akanipigia simu, wewe mbona unanipigia simu usiku sana? Nikamwelekeza kuna moja mbili tatu. Mtu mwenyewe kanipushi hapa katoka, kabana nguo chafu. Kwa hiyo naomba atakuja hapo nyumbani, kwanza wewe funga mlango mkague kama amekuja na mtoto, maana kajifungua na mtoto ni mzima.
Hapo naongea na nani? Na mama.
Mama na mama ndio.
Eh, eh, eh.
Mama akanijibu sawa.
Eh.
Nimekata tu simu kwa mama, sasa ni pale nimechanganyikiwa nafanyaje? Yaani ndani kumeloa madamu na ni vile nilikuwa nina godoro tu nimeliweka chini.
Eh.
Naogopa wenye nyumba nitafanyaje? Naona kakaangu ananipigia simu. Wewe huyu mwenzio kwani mmegombana? Nikamwambia kwa nini? Amekuja hapa amekuwa mkali, ananiambia nimkodie bodaboda anataka kwenda nyumbani. Nikamwambia kwa hiyo yuko wapi? Akasema mimi nimemlipia bodaboda imempeleka nyumbani. Nikamwelekeza kakaangu njoo unifuate kwa sababu niko panga mimi kidogo kuna tisha tisha usiku, nikawa naogopa kutoka peke yangu.
Eh.
Njoo unifuate. Kakaangu kaja kunifuata, ndo mama kanipigia simu, kafika na mtoto anaye na nimemkuta kamviringisha kwenye manguo machafu, nimemfungua mtoto bado mzima. Kwa hapa nilipo ndo nimemfunika mtoto bedisho, ndo tunaenda hospitali. Nikaambia sawa. Kwa mimi na kakaangu tulivyotoka pale tukawakuta tayari hospitali. Hospitali ya Mission hapo nyumbani.
Eh.
Pale kuna joto dogo akawa amemweka naye, alikuwa na uchafu yeye mgile, wakamsafisha.
Eh.
Basi polisi wakaja pale wakaandikishana. Hiyo ni asubuhi, polisi walikuja asubuhi.
Hapo polisi wameshajua alichotaka kufanya au walikuwa hawajajua hapo?
Unajua polisi walijuaje?
Eh.
Alivyopelekwa hospitali ule usiku, kasafishwa, kawekwa chumba chake na mtoto kawekwa kwenye.
Eh.
Mama ametoka nje, nesi kamkuta katoka huyu nani Gile katoka ndani kwake, kaenda pale kwenye joto kwa mtoto anamkaba.
Eh.
Nesi kamkuta.
Alikuwa anataka kumfanyaje?
Kamkaba, yani katoka huku kwenye chumba chake alicholazwa yeye.
Ah, aliangalia huku na huku akaona hamna mtu akamkaba.
Akaenda pale ili amkabe, nesi atokee. Kwa hiyo ile hali ndio ikafanya pale hospitali wakapiga simu polisi.
Ah, wakajua, okay.
Walipopiga simu polisi, askari walikuja asubuhi nakumbuka. Walipokuja asubuhi wakatuchukua maelezo pale, wakamwangalia na mtoto, wakatuandikia karatasi ambayo twende Ipamba ili yule mtoto akawekwe kwenye joto kubwa.
Eh, kwenye joto.
Kwa hiyo ikaonekana huku na huku, mimi kwa haraka nikamwambia mama, tangulia wewe na Gile, mimi nitakuja nyuma nibebe niandae na vitu vya kuja navyo. Sawa sawa. Kweli nimewasindikiza mpaka stendi.
Hiyo ngoma saa ngapi hiyo, Edi? Saa ngapi hiyo?
Asubuhi ile ilikuwa kama saa 3 hivi.
Aha.
Wamefika, nimewasindikiza pale barabarani, wamepanda gari, wamefika stendi Iringa mjini pale, wameshuka kwenye gari kwenda hospitali Ipamba. Gile nasikia alisema anaomba, akamuomba mdada mmoja huo nisaidie kumsindikiza wewe chooni, kamsindikiza.
Kwani sikiliza Edi. Edi, safari ilikuwa ya kwenda Ipamba, safari ilikuwa ya kwenda mjini.
Wameshatoka wameenda Iringa mjini, kule Iringa mjini nitakiwa waende hospitali Ipamba
Ah, yaani kwenye joto.
ili mtoto akawekwe kwenye joto.
Okay, nimekusoma. Ehe.
Ndio
Ehe.
walipofika Iringa mjini pale, wameshaingia kwenye gari ya Ipamba.
Mm.
Gile alimwambia mama anataka kwenda chooni. Mama akamuomba abiria mmoja amsindikize, akamsindikiza. Hapo mama hajasema chochote, kwani kwa kifupi mimi kwenye gari hawajui chochote.
Hawajui, okay.
Kumsindikiza, kaingia chooni, kamtuma yule dada, nenda kanichukulia ile pochi yangu kwenye gari. Yule dada sijui chochote, kaja kwenye gari, mama yule dada akaniambia nikachukue pochi. Mama pale pale, mama huyo atakuwa ameshanikimbia. Wote watakuwa ameshakimbia kivipi?
Ameshakimbia.
Akaambia wewe rudi kamwangalie kama yupo. Urudi chooni kweli hayupo. Ulizia wahudumu pale chooni, anasema mbona ulivyotoka naye katoka kaelekea huko chini. Subiri pale, hajarudi tena. Mimi mama ananipigia simu, Gile kanikimbia. Kakukimbia kivipi? Ndo ananielekeza. Basi pale ikabidi tu wawashe gari ili wawahi tu hospitali, mtoto akawekwa kwenye joto.
Mm.
Kwa hiyo
Hapo wewe ulikuwa bado hujafika sasa hospitali.
bado sijafika, mimi nilikuwa nyuma ili nibebe na vyombo.
Eh, ubembe na vyombo.
Kwa hiyo ni mwisho wa siku ikabidi tu wawashe gari kwa sababu yule mtoto alikuwa hataki kukaa bila nje kwenye joto muda mrefu.
Bila joto.
Ndio wakawahi tu pale alipofika mama akabidhi ile karatasi, wakampokea akamweka mtoto kwenye joto. Sasa mimi nikasema ngoja nipige simu polisi, nikapiga simu polisi nikaelekeza kuwa akakimbia.
Polisi wakasema kwa hiyo kule hospitali yupo nani? Yuko mama. Basi wakawa wamepiga simu pale hospitali, wamewaelekeza na wale wauguzi kitu kama hicho. Kwa hiyo yule mtoto akawa ya uangalizi mzuri na mama. Mama alikuwa kwenye joto huyo siku 15.
Mm.
Siku ya 15 ndo yule mtoto ametolewa kwenye joto, ndo akaja na ustawi wa jamii pale, na mimi nikawepo na mama.
Mm.
Ndio wakawa wamekuja pale wanatushukuru ili wamchukue mtoto waondoke naye.
Mm.
Mimi nikasema ngoja nimpigie simu baba. Nikampigia simu baba, baba hapa hospitali mtoto kasharuhusiwa kwenye joto, ustawi wa jamii pia wameshakuja wanataka wamchukue waondoke naye.
Mm.
Baba alikataa.
Mm.
Alisema hivi, baba, naomba kama inawezekana, kwa sababu huyo binti simjui, hanijui, atoke alikotoka aje atolee mimba kwenye familia yangu. Bado Mungu alivyo ajabu, mtoto mzima, naomba niongee nao, kama anakubali huyo mtoto nibaki naye.
Mm.